Ipo, si ndio? Atuondoke patupu. MC Alja, mbona unani? Basi wewe ulivyo unakamlewa kawe peke yenu. Hii nakula wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaelekea mwishoni mwishoni na sasa tunakwenda kutaja burudani ambazo zitakuwepo siku ya Bonanza kwa maana ya wasanii, lakini nichukue nafasi hii kwa kipekee kumshukuru na kumtambulisha mdhamini mwingine ambaye ametusaidia kwenye bonanza letu hili, naye si mwingine ni K4 Security. Kwa hiyo ulinzi utakuwa wa kutosha vibaya vibaya siku hiyo, na vile vile ndugu yetu Lampard Electronics naye ametupiga tafu kwenye kuandaa bonanza hili. Kwa hiyo tuko vizuri kuhakikisha kwamba jambo linakuwa sawa sawa. Sasa ndugu yangu Shabani, wewe ni mdhamini na una timu humo humo, ndo yale yale anadhamini na anacheza humo humo. Sasa tutakuwa na Tundaman, atakuwepo Mbagala, lakini vile vile kwa upande wa DJ tutakuwa na DJ Senyorita. Kwa hiyo jambo sio dogo, na kwa kuwa ni Mbagala na Mbagala bila singeli hainogi, tutakuwa ni mtaji au aje ajitaje mwenyewe, aje mwenyewe.
Ndio.
Basi Tobi mlete mwanetu ambaye ataburudisha siku hiyo Mbagala za Kiemu.
Aya. Aya. Huyo sasa. Hele. Huyo sasa. Mimi sitaki kusema. Atasema mwenyewe. We. Ah. Huyo sasa. Manifo. Wewe. Ah. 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 Ah.
We. Ngoja sasa. Hapo hapo. Hamasa basi mwacheni hapo, wengine turudi. Msimfunue kwanza. Msimfunue kwanza. Ngoja kwanza ni alafu azunguke huku kwanza kabla hajasema. Twende baba.
Haya, wengine tumwache.
Miaka ya Kobe.
Funueni hapo, mwacheni afanye mambo yake.
Miaka ya Kobe.
Ah. Haya basi.
Jukwaa kuu itifaki imezingatiwa. Jukwaa kuu itifaki imezingatiwa. Sikia K Mziwanda. Wakubwa shikamoni, wadogo wenzangu, mambo vipi? Kama kaa au sio? Sina mengi ya kuongea, ila tu tunasema ubaya ubwe. Ubaya ubwe. Sasa tunakuja kufurahi yote pale tarehe 14.
Unajua wengine wanakuja Simba lakini sio Simba ambao mapenzi yao yapo katika moyo. Si unajua? Wanakuja kufuata upepo. Sisi wengine tukiwa na Simba yetu ikifanya vibaya tu basi jue chakula tuli. Si mnanielewa vizuri? Kwa ya miaka ya Kobe, miaka ya Kobe. Tulieni kidogo. Kwa hiyo tunakutana tarehe 14 pale Mbagala za Kiemu, wanangu wa Mbagala wote, watoto wa Kibendera, watoto wa Makambale, watoto wa Kingstoni, watoto wa Punch Area, watoto wa Libya, wote tunakutana pale. Najua rais wa kitani ndo naingia. Yaani Uswahilini rais wao ndo mimi. Kwa hiyo tunakuja kufurahi wote pale kwa pamoja. Wote tunasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Sasa nitamani niimbe hata kidogo lakini naona kama nitaharibu. Jamani kidogo. Kidogo. DJ tulia, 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 tulia DJ, tulia kidogo. Nataka hapa nipate kidogo hamasa kutoka kwenu vijana wenzangu. Niimbe. Niimbe nisiimbe? Au tunaondoka. Simba nguvu moja kwa pamoja tunaondoka. Oni twende, twende wote, twende wote. Nasema oh. Sijasikia. Simba nguvu moja kwa pamoja. Nguvu moja kwa pamoja. Tunaanza tarehe 14. Tarehe 14 tunafurahi Mbagala. Ila tu nataka niwasisitizie ndugu zangu. Cha kwanza tunanunua tiketi, tunaenda kushangilia, tujifundishe kutokana kwa wenzetu. Mbona wenzetu pale tulikuwa tunaongoza goli moja lakini kama ndio wameshinda vile. Au unaongopa? Kile ndio kilichotuvunja nguvu hata kwa wachezaji wetu. Ila kwa hii hapo tarehe 15 wote tunanunua t-shirt kwanza, au sio? Tunakata tiketi alafu tunakwenda pale ubaya ubwela ubwela ubaya ubaya ubwela. Au unaongopa? Hamasa zetu sisi ndo zinawapa motisha wale wachezaji wetu wanapokuwa wanacheza vizuri pale. Si unajua ni ile ile vamshi ya gola andaraki kama ndande sei. Tunasemaje vamshi ya gola andaraki kama ndande sei. Bwana, sina mengi ya kuongea. Tutakutana tarehe 14. Nawapenda sana ndugu zangu na wana Simba wote. Jukwaa kuu itifaki imezingatiwa. Asanteni sana. Aivuti, Unajifanya wakishua, wanakulisha wazazi tena lazima ushakuwa mtoto wa kiume na suka korogo unajichukua kitu kidogo na susa mdomo unaupindua, ukipita unadunga dunga unajiona bisho, umekupa hai unakula bunda hiyo mambo jua bro, utakipanga sio sawa kulewa mkonge, unataka kuchao kwa mnyonge, kushika mapanga kuiba kuchinja kujifanya. DJ shika.
Bwana, huyo ni MANFONGO anakuambia heshima kwenu, atakuwepo, tutamalizana naye pale viwanja vya Zakiem. Bila kusahau walioko nyumbani, tuko live Azam 2 sasa hivi, wote mnaonekana na pilika zenu. Kwa hiyo Azam wako hapa wamesimama, wanaendelea kuirusha hii kitu live. Kabla sijaendelea kumpa Ahmed Ally aendelee kuongea, niwaambie, nenda kwenye gari ya matangazo, nenda kwenye gari ya Sunderland on the one, nunua tiketi yako. Tiketi ziko shilingi 3,000, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Hata kama hauna ile kadi ya M-kadi, nenda kwenye gari pale, watakuhudumia. Nunua jezi yako, imeshuka bei 25,000 jezi ile pale ya ligi. Ukitaka jezi ya kimataifa shilingi 45,000. Ubaya ubwela, Jumapili tukutane Lupaso. Kazi kwako Ahmed Ally, maliza. CRDB wapo pia, nisisahau Prisoners, Prisoner wapo, Prisoner Lager wenye njaa zao shilingi 2,000 chupa, glasi shilingi 2,000. Ukitaka sita shilingi 10,000. Ile ukipiga ule mzigo Unashiba huku na enjoy life.
Ndugu zangu wana Simba, tumefikia tamati ya tukio letu, lakini tukitoka hapa wote kama tulivyo tunakwenda uwanja wa KMC. Timu yetu ya Simba Queens inacheza hapo vileo dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya ubingwa hiyo. Wamekuja na wengi na sisi twende na wengi vile vile, tukashangilie tukazomeane hapo. Baada hapo nimpe nafasi Kijogoo atupe utaratibu tusambaane.
Simba, Simba. Kwanza nashukuru msemaji wa dunia kwa kufanya jambo lako linalowezekana. Alafu vile vile nashukuru kwa kutuwezesha sisi katika ushirikiano wetu wa matawi pamoja na wengine wote wanaotoka katika matawi mengine nje ya Dar es Salaam. Utaratibu wetu wa sasa hivi uko hivi: wale vijana wa hamasa wote kidogo kuna ile kitu alwa ya katika tumbo ile tutabakia, na wale viongozi wetu vile vile watabakia vile vile kwa ajili ya hiyo ishu. Baadaye tutakwenda katika njia nyingine kwa watu wengine, wageni wetu waalikwa wote wa katika eneo hili walofika na nje ya eneo hili walofika. Asanteni sana.